Taswira ya upendo, hiyo taswira ya upendo ulionipa, utamu wako mama, si ungesema umechoka visa vyangu, oh mama, mbona nakufuru Mungu, si ungesema umechoka visa vyangu, oh mama. Hello, hello baby, hapo sijui unanisikia? Yeah.
E bwana, wiki ya mziki duniani, au sio bwana? Yes, tulikuwa tarehe 1 hiyo, au sio? Lakini tumeona shamra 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 za kutosha tu mwezi huu hapa hivi. By the way, juzi kati tulikuwa pale Kibo Palace Hotel, tulikuwa tuko na afisa utamaduni, of course tulikuwa tuko na katibu wa jukwaa la mambo ya muziki sanaa hapa Tanzania, idara yule. So shamra shamra nyingi nyingi sana, au sio? By the way, leo tumefika hapa hivi wiki hii hapa, leo ni Jumanne hapa Sheikh Amri Abeid Karume, si ndio? Uwanja wa Arusha hapa hivi. Niko na mshikaji ambaye alikuwa amepanda kuimba hapo hivi, au sio bwana? Mimi naitwa Eri, niaje mzazi?
Fresh inakuwaje?
Oji sana.
Kama kawa.
Eh bwana, umeimba lakini kabla hujaanza kuimba umeomba watu msamaha.
Nimeomba msamaha, si unajua bwana Arusha bwana ni jiji la hip hop eh. Rap nyingi, kwa hiyo itabidi uombe radhi kwanza, waambie bwana naombeni mnisikilize kwa sababu kupokea ni ngumu.
Ni ngumu.
Cha kwanza unaweza ushangaa, unaweza ufike sehemu nyingine unaimba matusi mengi, lakini imebidi niombe radhi kwanza, bwana naomba mnisikilize, mimi sio msanii wa hip hop, ni msanii wa Bongo Flava sana.
Bongo Flava, si ndio? Kwa majina sasa unajulikana kwa jina gani?
Kwa majina, jina la usanii nalotumia natumia Gold Handsome.
Gold Handsome.
Yeah.
Kwa nini Gold Handsome?
Gold Handsome kwa sababu cha kwanza ni mtu ambaye najithamini. Alafu ukiangalia maana halisi ya handsome ni utanashati.
Mtanashati.
Yeah, utanashati kwa hiyo na kawaida, kawaida, kawaida.
Kwa mwanangu unawaka nini au sio? Naona. Hivi kwa nini wasanii wengi waga wanapenda kuvaa mapete?
Kuvaa pete. Pete sometimes asilimia kubwa ni urembo.
Ni urembo. Hii kwako umevaa kwa sababu ya
Yeah, asilimia kubwa. Mi urembo kwa sababu napenda kwanza kuvaa pete. Japokuwa tu ni kwa vile
Sio kwa sababu ya nyota.
no, bado kikazi ni mdogo, sawa?
Eh?
Bado kikazi ni mdogo, alafu kutokana kwamba mziki unakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilitakiwa labda nivivae hapa nimevikosa, vitu kama cheni labda ungenikuta navyo, lakini
Nimeona una cheni ya silver afu umeingiza ndani huko.
ndogo ndogo sana, ndogo ndogo.
Shilingi ngapi uchukue?
Hizi hapa za bei rahisi tu.
Shilingi ngapi?
Kawaida tu mbona.
Kawaida ya shilingi ngapi?
Yeah. Hii 3,000.
3,000.
Yeah.
Ah, miwani shilingi ngapi?
Hii miwani 5,000.
5,000.
Eh.
Akamzura kidogo juu shilingi ngapi hapo mashauri hiyo?
Hii hapa ni 7,000.
Aki beach boy au sio?
Eh. Mimi kwanza si asilimia kubwa na kutokana na kwamba kuna wasanii ambao nilishaongea nao, wasanii japokuwa sijakutana nao live, ila nimepata nafasi ya kuchat na msanii mmoja, Madam Angela wa Konde Gang, si unampata vizuri.
Si kwamba utapotelea mitini. Nani huyo? Naona siku hizi pia amepiga bleach. Nilikuwa naangalia mida fulani asubuhi nimeona ana bleach yake, muonekano wake mpya.
Maisha yanabadilika, maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Unajua?
Namba zake ulipata wapi kwanza?
Mahangaiko bwana.
Hangaiko.
Unajua ukitulia tu sehemu moja bila kusema kwamba unapambana, huwezi toboa.
Toboa. Kwa hiyo ulipomcheki yeye akawa anaeleweka.
Kwa hiyo nikamcheki, nilikuwa nahitaji support ya asilimia kubwa. Akaniambia kwamba bwana, sasa hivi kupata support cha kwanza tafuta jina. Sawa, kujue nilikuwa na huwaga nafuatilia asilimia kubwa watu ambao wametoka ili waniambie kwamba ili nifike stage fulani nitakuwa nifanye vitu gani. Wakaniambia bwana, kitu unachotakiwa kufanya cha kwanza tafuta jina, then utaweza kupata, itakuwa rahisi kwako kupata msaada.
Au sio? Oh, by the way we
Kwa hiyo kuanzia hapo yani nikaanza kufuatilia sasa, naona kufuatilia.
chat naye nini? Kwa sasa hivi una namba zake hapo hivi. Basi ndiye basi na mimi chat naye.
Wewe unajua kila kitu kinaenda kwa mpangilio bwana. Huwezi kukurupuka tu kusema tunafanya kitu.
Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia Gold Handsome.
Gold Handsome. Ushawahi kupanda kwenye stage, maneno gani ambayo uliyasikia alikuwa anakuumiza sana?
Nikakataliwa, nimekataliwa. So maneno niliyasikia. Nimetoka kwenye BSS juzi Bongo Star Search. Bahati nzuri au mbaya nimekataliwa na kuambiwa sijui kuimba.
Umekataliwa. Na ukaambiwa hujui kuimba.
Yeah.
Ulijisikiaje mzee?
Ase, yani nilitamani kiasi kwamba niliona haina faida mimi kuimba muziki tena. Na nikaongea, kuna jamaa mmoja ambaye naye ni underground, nimeongea naye na mmoja akaniambia ni kama ungejua usingeenda kabla. Kwa sababu sometimes waga ni kama gundu.
Kama bongo fulani sometimes uongo.
Lakini sina uhakika. Ila anasema wanavyosema.
Sasa inadaikaa, unajua ukiwa unapanda kwenye stage kuna wanaokubali ambao
Sijajua kwa sababu mimi hapa nilipo mpaka sasa hivi bado sijapiga hatua kubwa kimuziki, kwa hiyo sijajua kwamba je, imeleta effect gani.
Kibongo bongo msanii gani ambao unamkubali?
Bongo. Bongo yamebadilika sasa hivi kidogo kidogo. Harmonize.
Harmonize.
Nilikuwa nakubali mwanzoni uimbaji wake.
Mwanzoni.
Alikuwa anaimba vizuri, nyimbo zinasikilizika, zinaeleweka.
Sasa hivi
Lakini sasa hivi ana change, unajua.
anaimba mapiano sana au?
Mapiano unajua zile nyimbo hazinaga reality kwamba kinaelezeka kitu gani.
Au sio?
Naomba unisikie ninaposema tuwe pamoja, lengo letu tujenge hoja kimapenzi.
Tufungie basi kidogo.
Goldie Handsome napatikana Instagram Goldie Handsome, nani Facebook unapatikana kwa jina la Jose Gold. Nimeamua kuliweka jina langu pale binafsi. Pia napatikana Viskit kwa jina hilo la Jose nani Goldie Handsome. Napatikana pia TikTok Goldie Handsome. Nimependa kutoa shout out kubwa kwa Kismaty TV kwa sababu wameniwezesha kuonekana. Unajua ukipata channel ambazo zinawezesha wasanii wadogo ni kutoa shavu kubwa. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wasanii wenzangu wadogo ambao bado ni underground wanapambana na muziki, wafuatilie channel kama hizi ambazo zingewawezesha wa kufika sehemu fulani. Kwa hiyo shout out kubwa sana kwa Kismaty TV na channel nyingine ambazo pia zitawezesha wasanii kufanya performance zao. Ila shout out kubwa sana kwenu kwa sababu zipo channel zingine ambazo zinadharau wasanii na vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza kuomba interviews usipewe, lakini nyinyi mmekuwa ni wepesi sana wa kupokea interviews za kwetu sisi wasanii. I am Goldie Handsome aka Eagle Boy Fire Gun Moto Machine $1 US. Goldie Handsome in Kismaty TV channel on YouTube.
Yule boy. Yeah.
Search it and subscribe, likes, comments on what we do.
Yes sir.
Thanks you.
Tuko na yule boy. K T in boy from yeah.
Much more.